Zitakuwa bayana siri.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shehe wetu wa mkoa wa Dodoma, Shehe Mustafa Rajab Shaban, msimamizi wetu wa uchaguzi kutoka BAKWATA Taifa, baba wetu Shehe Ahmed, katibu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma, viongozi wa JUAKITA mkoa, viongozi wa JUAKITA wilaya za mkoa wa Dodoma. Kwanza kabisa wote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa kusimama mbele yenu kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Kwanza kabisa nimshukuru Shehe Mustafa. Aliniona miaka mitatu iliyopita kwamba ninafaa kuwa mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dodoma. Shehe, ninakushukuru sana. Mwenyezi Mungu alikutumia na leo wajumbe wamethibitisha kwamba uliloliona lilikuwa ni sawa sawa. Allah akulipe. Viongozi wenzangu, kwa unyenyekevu na moyo wa dhati wa shukrani, ninawashukuru mno. Asanteni kwa kuniamini. Asanteni kwa kunipa kura za kishindo. Asanteni kwa kuniona ninafaa. Asanteni kwa kuona ninaweza kufanya kazi na nyinyi. Hili jukumu mlilonipa ni dhamana kubwa, na nitaulizwa na Mwenyezi Mungu, tulikupa dhamana, umefanya nini? Umewatendea nini watu wangu? Kwa hiyo ninachowaomba, mimi milango yangu iko wazi, ninafikika kirahisi, ninashaurika sana, na tutazungumza tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Naomba muamini kwamba nitawapa ushirikiano wa 100%. Kikubwa au vipaumbele ambavyo nimeona vinaweza kutusogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine, nina vipaumbele tu kama sita, lakini vingine tutajadiliana kwa sababu tuko pamoja na sisi ni familia moja. Na lengo la JUAKITA, ninachotamani mimi ndani ya nafsi yangu ni JUAKITA Dodoma mkoa iwe ndio mfano wa JUAKITA zingine zote za mikoa mingine. Walillahi alhamd. Dhamana hii tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kama shehe alivyosema, mmetumika kuona nani anafaa. Na kwa kuwa tumepewa na Mwenyezi Mungu, tushirikiane kwa pamoja, tufanye jambo la Mwenyezi Mungu kama ambavyo anatamani kutuona tunafanya. Tushirikiane na tushauriane. Jambo la pili, tuimarishe umoja wetu na mshikamano. Umoja huu uanzie ngazi ya msikiti, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Tukianza mshikamano kuanzia chini, JUAKITA tutafika mbali sana. Lakini mwenyekiti mwenyewe hawezi. Mwenyekiti anawategemea wajumbe wake na viongozi wa wilaya, viongozi wa kata na viongozi wa ngazi ya msikiti. Kwa hiyo tuweke nia leo kwamba mshikamano wetu daima. Sawa viongozi wenzangu? Jambo la tatu, Alhamdulillah, kwa hii miaka mitatu tumepata eneo lenye square mita 1250 lenye thamani ya shilingi milioni 35. Eneo hilo lengo lake ni kujenga ofisi za JUWAKITA na kupata ukumbi wetu kama huu ili tuweze kukaa eneo ambalo tunasema sasa JUWAKITA tuna mahali pa kwenda. Hicho ni kipaumbele changu cha tatu. Na kipaumbele cha nne ni kuhamasisha vikundi vya kina mama kuweka mazingira ya kupata mitaji, mafunzo ya ujasiriamali na kuwezesha miradi kuwaongezea kipato. Tunajua Uislamu ni pamoja na uchumi. Bila uchumi hatuwezi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hilo viongozi wenzangu nalo tulipe kipaumbele. Lakini pia elimu na malezi ya watoto. Kushirikiana katika kuhamasisha elimu kwa watoto wetu, malezi bora, maadili ya Kiislamu na kuwajengea vijana wetu msingi mzuri wa maisha. Mama ndiye mlezi, mama ndiye mwalimu wa kwanza kwa mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamane ili tuweze kuyatekeleza haya. Na kipaumbele cha sita ni kuweka mikakati ya kupata vyanzo endelevu vya mapato ili jumuiya iweze kutekeleza shughuli zake bila kutegemea michango pekee. Ninawaasa viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya msikiti, tuumize vichwa tuone ni namna gani tunaweza kupata vyanzo ambavyo vitatupatia fedha ili kuweza kuipeleka jumuiya yetu mbele. Ndugu zangu, nahitaji ushirikiano wenu, nahitaji mawazo yenu, nahitaji ushauri wenu, na zaidi ya yote ninaomba dua zenu. Nawaahidi kuwa nitafanya kazi kwa ajili ya jumuiya na wala sio kwa ajili yangu binafsi. Tutashirikiana, tutasikilizana na tutawajibika kwa pamoja. Mwenyezi Mungu atupe hekima. Mwenyezi Mungu atupe afya. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kutekeleza dhamana hii. Aibariki JUWAKITA mkoa wa Dodoma, awabariki wakina mama wote, na atujalie uongozi wetu uwe ni wa manufaa kwa familia, jamii na umma wa Kiislamu. Asanteni sana kwa kuniamini. Ninawashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.